DsInTheMorning. Niaje niaje, ni siku nyingine tena kwa upande wa burudani. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance tu na nipo ready ku drop na story nyingi nyingi sana ambazo zimefanya vizuri kila kona ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Bana, story kubwa kule nchini Marekani ni kuhusiana na mchizi ambaye anaitwa ASAP Rocky. ASAP Rocky mpaka sasa hivi bado yuko kule gerezani nchini Sweden. Sasa story kubwa ambayo imeendelea ni kwamba Kim Kardashian kwa kushirikiana na mume wake ambaye ni Kanye West, imeripotiwa kwamba wako kwenye mazungumzo na ikulu ya Marekani kutaka kumtoa ASAP Rocky gerezani kule nchini Sweden. Wale rappers wote weusi kule nchini Marekani ambao hawamkubali Donald Trump hawajasema lolote. Kwa upande wa Snoop Dogg, ameamua kumwambia Kim Kardashian aongee na ikulu ya Marekani ili aweze kumtoa ASAP Rocky. Sasa hii imekuwa kama mtego kwenye burudani kule nchini Marekani. Guys wengi wanasikilizia wale wasanii ambao waliungana na kumpinga sana Donald Trump watafanya jambo gani kama Donald Trump akifanikisha kumtoa ASAP Rocky gerezani kule nchini Sweden. Wiki iliyopita tulipiga story kuhusiana na rapper Nipsey Hussle. Kwa kufariki kwake kumeacha mambo mengi sana pamoja na historia kubwa kule nchini Marekani. Moja kati ya mchongo huo ni kwamba polisi walikanusha kwamba hawafanyi uchunguzi kuhusiana na matendo yote ya kihalifu ambayo rapper Nipsey Hussle aliyafanya enzi za uhai wake, na nilikutaarifu pia kupitia DsInTheMorning kwamba bana, kule nchini Marekani hata ukifariki na kama kuna mchongo ambao hukukamilisha au kumalizana na polisi, still bado kuna adhabu ambayo unaweza kuipata. Sasa story namba moja ni kwamba Eric Holder ambaye ni mtuhumiwa namba moja kwa mauaji ya rapper Nipsey Hussle ameiomba mahakama kumpa historia ya makosa, yani criminal history ya Nipsey Hussle. Mshukiwa huyo wa mauaji ya rapper Nipsey Hussle amefikia hatua hiyo kutokana na majaji kuonekana kama wako upande mmoja sana, yani kwa marehemu Nipsey Hussle, na hawamjali kabisa Eric Holder. Anazitaka taarifa hizo ili kujiridhisha kama Nipsey Hussle alikuwa ni mkamilifu na hakuwahi kushiriki tukio lolote la kihuni ama kujiunga kwenye magenge ya kihuni, tofauti ambavyo mahakama imemweka kama msafi sana, au sio? Mbali na kuzihitaji taarifa hizo, Eric Holder pia anataka vipande vya kamera viwili vya CCTV ambavyo vinamuonyesha kwamba anafanya tukio hilo ili ajiridhishe kwamba ni yeye au la. Kibongobongo tumekuwa tumeona movie nyingi ambazo zinakuwa zina content za kifamilia, kimasomo pamoja na masuala kama ujauzito na nyingine zinaelimisha kinoma. Baada ya kulalamikiwa kwa muda mrefu na kumetajwa sababu za vifo vingi sana vya vijana ambao wengi wao wanapita kwenye masuala ya unyanyasaji wanapokuwa mashuleni, Netflix imeamua kuondoa kipande kimoja kikimwonyesha binti mmoja akijiua katika series ya 13 ya Reason Why. Kinachosubiriwa sasa hivi kule nchini Marekani ni kuhusiana na hatma ya mwimbaji nguli kule nchini Marekani R. Kelly baada ya kufikishwa mahakamani na kuna michongo mingi sana. Sasa taarifa za kupenyeza ni kwamba sasa hivi watu wengi wameendelea kumunfollow R. Kelly, especially girls kote duniani, na unaambiwa kwamba hali ya R. Kelly ni mbaya kwa sababu sasa hivi haingizi pesa yoyote kwa show yoyote, lakini kuna tishio ambalo limetolewa kwamba mirabaa yake yote inaweza kusimamishwa endapo atakutwa na tuhuma zozote za unyanyasaji wa kingono kwa mabinti chini ya miaka 18. Kodi ya plus 255 Bongo Tanzania, kuna good news ambayo nataka nikwambie sasa hivi. Kundi la Dadahood ambalo linasimamiwa na mamybaby ambaye ni mtangazaji wa XXL ya Clouds FM ameweza kuorganize jambo lingine kubwa sana, na kuna new release ambayo imetoka kutoka kwa Dadahood. Dadahood ambayo inaundwa na mademo ambao wanako kwenye industry, rappers pamoja na wengine wengi ambao wanashiriki, wamekuja na project yao pia ya kutengeneza awareness kwa watoto wa kike kujitambua na kufanya mambo ya msingi. Sasa kwenye joint team mpya ya Dadahood imemshirikisha Chemical, ni rapper kutoka Tanzania, Rosaree pamoja na Frida Amani ambaye pia ni mtangazaji wa East Africa Radio. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection every morning upate updates kibao. Mimi ni Vancia tu, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection. DsInTheMorning.